Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa taarifa zilizotufikia hivi punde kuhusiana na Chongolo mara baada ya kipindi kile kuweza kujiuzuru mara baada ya taarifa ama kashfa ambazo zilikuwa zinamkabili kuhusiana na makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Sasa bwana Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Sasa mara baada ya kuweza kuteuliwa, kuna baadhi ya watu ambao wamecomment kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuweza kumteua. Sema ukiwa tu kwenye mfumo kula ni uhakika, lakini kuna mwingine anasema kwani hii nchi ya mambo yana hayabadiliki na yatabadilika lini? Lakini wengine wakasema mbona kama alishajiuzuru vipi tena imekuwa hivyo? Lakini mwingine anasema bwana vyeo haviendi kwa Lena, kupata jina ndani ya nchi hii ni mtiti, ila likishakaa mezani kwa wakubwa muda wote unaajiriwa mpaka unafikia kwenye viti vya uteuzi. Maisha ya siasa ni magazijuto kwa sababu hakuna tofauti. Lakini mwingine akasema kwamba naona kama mkoa umepata watu ambao hawaeleweki. Lakini wengine wakasema mzunguko ni ule ule, watu ni wale wale. Hili somo ni kubwa sana kwa vijana, japokuwa linawaacha na maumivu makali sana. Waliopo kwenye system wanaendelea kujipakulia minyama tu, huku maelfu ya vijana wakibaki mitaani bila ajira. Lakini mwingine akasema kumbe hadi laha, yani ukiwa kwenye mfumo bara sana. Lakini mwingine akasema sawa, kuna vijana wakipewa madaraka hawaendani na mazingira ya sasa, pamoja na utumishi wa ovyo kabisa kwenye kazi, ila tuangalie na sehemu nyingine kidogo. Hawa hawa kila siku, maana yake ni kwamba nchi hii inashikiliwa na watu wachache au kitu gani? Tupe jicho kwenye upande wa pili ili kuweza kubaini kwa yale ambayo tunaendelea. Mwingine akasema hivi, ina maana nafasi za ukuu wa mikoa wa wilaya huwa zinatokea mara kwa mara au kuna streams za mikoa zinaongezeka kila kukicha? Uteuzi umekuwa ni mkubwa na wakuu wa wilaya na mikoa, ufanisi wa kazi hauwezekani kama kila siku unatengua na kuteua. Ina maana rais hana watu wanaoweka viti vizuri katika uteuzi huo. Lakini mwingine akasema tunakubali kwa kile ambacho Rais Samia amekuwa akifanya. Mwingine akasema dua isee noma sana, hongera kwake, kwa zamani kujiuzuru tu umetoka ulingoni, ila nowadays ni formula tu. Mwingine akasema hivi, ndani ya hiki chama kiongozi anayetenguliwa kwenye kitengo fulani, lakini lazima aweze kurudi tena kwa kazi nyingine. Mwingine akasema kuna kisasi hapo, waziri gani ambaye ni mbunge na hayo maneno? Mwingine akasema kwani hamna watu wengine nao washike hizo nafasi, mbona kila siku ni hao hao tu? Huyo alishakuwa mkuu wa wilaya Kinondoni akaenda kuwa Iringa, huko akaja kuwa katibu mkuu wa CCM, sasa tena karudishwa tena kwenye mkuu wa mkoa wa Songwe. Lakini mwingine akasema hivi ni kitu ni sawa, mbona kama vile mnalazimisha Uhuru kuweza kujitenga. Lakini mwingine akasema kwani vyama pinzani haviwezi kushika hizo nafasi, mbona mnarudia mle mle tu? Mwingine anasema siasa ya bongo, viongozi wanajirudia rudia wale wale tu, ni hali ya chini, sisi ndio tunayoteseka. Mwingine akasema diplomasia hii inamaanisha nini? Mwingine anasema kaka, ukulima tu ukufanye uweze kuwa mkuu wa mkoa inakuwa ni ngumu sana. Wangesema wale wale tu wana mpaka kazi anapenda kufanya kile ambacho wanahitaji kuweza kufanya. Sema wale wale wanazunguka wanazunguka wakizeka watoto zao tayari wanapokea vijiti, nyie wengine mtaishia kupokea 20,000 tu. Kwa hiyo hayo ni maoni kati ya watu ambao walikuwa wamecomment kwa kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuweza kumteua Chongolo kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.